Shika huku, haki ya Mungu nyewe mngemuona.
Na hii ni moja kati ya video ambayo watu walishaanza kuconnect kwamba pengine inawezekana ni video ambayo iliweza kumsababishia Matilda akaweza kuachana na tamthilia ya Dunia. Video hii inamuonesha Matilda akiwa hajapendezwa na kitendo ambacho Manyanya aliweza kukifanya, kwa maana ya kwamba alimshika sehemu ambako hakutarajia na wala hakupenda ashikwe sehemu hiyo ya mwili wake. Mwisho wa siku Matilda akaonekana kama kukasirika hivi, kununanuna na nini, lakini baadaye akaja akarejea katika kuigiza. Sasa hii video watu wengi sana wakaanza kuitafsiri, kama si wewe basi kuna watu wengine wameanza kuitafsiri vibaya na kuona kwamba pengine kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea na Matilda hakawa hapendezwi nayo. Licha ya hivyo, kama Matilda alikuwa katika mahusiano, ukiachana na hivyo, hata video zingine zilizopita zikimuonesha Matilda akiwa anajiachia na Manyanya na ni wanaigiza, ni mtu na mpenzi wake, na hata ukiangalia hawakuwa mbali na uhalisia, kana kwamba wanaonekana ni watu ambao wanapendana, ni mtu na mpenzi wake, wamelala kitandani, kuna ile mahaba ambayo wanaoneshana. Sasa hii kibinadamu, hata kama wewe ni mpenzi wa Matilda, unatizama tamthilia ya Dunia alafu unamuona mpenzi wako yupo katika hali hiyo, na ukiwa unafahamu kabisa anaigiza, na unajua tunatofautiana uelewa. Kwa hiyo basi mtu anaweza akaona hivyo, mwisho wa siku akaona mbona kama hapa haipo sawa hii, isije ikawa huyu Manyanya anafanya kweli baada ya hapo. Kwa hiyo inaweza ikawa ndio sababu pia ikampelekea mwanadada huyu kuweza kuachana na mchezo huu wa Dunia, ama tuseme kuigiza kwa ujumla. Kuna wengine wanakuambia Matilda amepigwa marufuku kuigiza kabisa. Hayo ni maneno ya watu wakizungumza hivyo. Wewe tazama video hii uone kwamba kwa upande wako unaona hii video iliweza kumfurahisha Matilda, na je, hii video inawezekana ndo sababu ya Matilda kuweza kukimbia tamthilia ya Dunia, au tuendelee kuamini kwamba Matilda ni mgonjwa? Tuachane na yale maneno kwamba mpenzi wake amemkataza asiweze kuigiza. Hizo ni nadharia tu kutokana na watu kutokuwa na uhakika, japo mhusika mwenyewe Baba Asma alishatoa taarifa kwamba bwana Matilda ni mgonjwa na atakuwa nje kwa miezi kama 6 hivi, ndipo akiwa sawa basi na mchezo unaendelea ataingia mchezoni. Licha ya hivyo, watu wakawa wanatoa komenti hapa, wakitoa komenti zao, na huyu ni moja kati ya mtu ambaye alimcheki Baba Asma na kumwambia kwamba habari Baba Asma, mimi jamani ni shabiki yako mzuri wa Dunia, ila kiukweli kuna sehemu moja naomba nikuombe, upande wa Manyanya umeweka sana kumpendelea. Kiukweli hizi movie hata sisi tunajifunza kupitia matukio yenu. Alichofanya Manyanya pia ni kosa kutoka nje ya ndoa, ila mbona hatuoni kama anajutia? Ila kila siku Vai yeye ndio wakulia, sio poa, haijakaa sawa hii. Yaani mchepuko awe na furaha kupita mke, sio bana. Tunajua Vai alikosea na alikosea mwanzo, ila kosa lake lilirekebishika. Hakutoka nje ya ndoa yule. Tunaomba sana na Mati ajutie kutembea na mume wa mtu. Mume wa mtu ni sumu. Usihamasishe watu wawe wanatembea na waume za watu. Na huyo Manyanya naye tunahitaji ajutie kumsaliti mkewe. Hilo ni wazo langu kiongozi. Tunaomba sana sisi timu Vai na sisi tuwe tuna furaha na amani. Huyo ni shabiki alisema hivyo, lakini shabiki mwingine akazungumza akatoa maoni yake akasema, bwana, mimi ni mwanamke ninayepitia kama Matilda. Akawa huyu dada sasa akawa anatoa kisa hapa, anasema kwamba kuna dada mmoja alikuwa amheshimu mumewe, hampendi mtoto mwanaume. Sasa alikuwa hampendi mume wake, hapendi mtoto mwanaume. Sasa hivi hapendi mume wake, hapendi mtoto mwanaume. Sasa hivi niko naye na akasikia kwa anaolewa, huyo mwanamke ndio anajifanya anarudisha mapenzi kwa mumewe. Nataka watu wajifunze kwa kuheshimu wanaume zao au wake zao, lakini kwa Matilda hajamkosea mtu, alikuwa yatima wa kuteswa na mapenzi. Tunataka na huyu Kathe ajutie roho mbaya zake, bila huyu mwenzie asingepitia hayo. Huyu dada alikuwa anajaribu kueleza kwamba yeye ni mwanamke ambaye anayapitia kama Matilda. Anasema kwamba kuna dada mmoja alikuwa hajali mume wake wala mtoto. Basi mume wake akaja kuwa na mahusiano na yeye na wakapendana kweli kweli, na ikafikia siku ambayo anataka kuolewa, yule dada akaanzisha kisirani anataka kurudiana na mumewe, na wakati Alishafanya mauzauza kwa nyuma akimfanyia mumeo mauzauza, sijui alifikiri kwamba hataweza kuja kupata mpenzi, na baadaye kapata mpenzi, anaanza kujirudisha taratibu, akawasii watu sasa wawapende wake zao, wawapende waume zao, ili mwisho wa siku wasije kujutia. Hayo ni maoni ya watu na wajaribu kumrekebisha sana Baba Asma. Lakini licha ya hivyo kuna maoni hapa, kuna watu wanarekebisha sana kazi ya Baba Asma. Kuna watu waliorekebisha kwamba kweli kabisa hapo Matilda alitakiwa kwa ile mimba aliyopata ilimbidi ajutie kuwa na maudhui ya funzo kuwa kutembea na mume wa mtu inaweza kukukosi, lakini mimi kwa nilivyoona Baba Asma atafanya Vai ndo aonekane mbaya tena, na Manyanya akamuacha mke wake kisa mchepuko. Hawa hakutakuwa na funzo lolote kwa mabinti wanaopenda kutembea na wanaume za watu. Vai alikosea na kujutia kosa lake, na Mati pia anapaswa ajue alikosea pia na ajutie kosa lake, na Manyanya pia anapaswa ajutie kosa lake. Hayo ni maoni ya mashabiki ambao wanajaribu kuirekebisha kidogo tamthilia ya Dunia. Alafu mashabiki wanaonekana kutoa maoni sana na wakitoa marekebisho ya hapa na pale. I say Bongo kila mtu anaonekana ni kama director hivi au mtunzi wa story. Kwa hiyo ndio Bongo ilivyo, lakini tamthilia ya Dunia ni moja kati ya tamthilia ambayo inapendwa. Nini maoni yako kwa hili lililotokea, video ya Matilda inavyotuonyesha Matilda akiwa analalamika na haya maoni ya watu wanaosema? Wewe una maoni gani juu ya hivi vyote hapo? Mimi ni Steven Camille na hii ni Regema Film. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata update na makala.